Mfanyabiashara wa simu za mikononi mjini Dodoma, Ramadhani Juma Hussein, hapo jana amejazwa shilingi milioni 20 alizoshinda kutoka kwa waendesha wa bahati nasibu ijulikanayo kama Biko, aliyoshinda katika draw ya 16 iliyochezeshwa Jumatano wiki iliyopita. Tupe taarifa zaidi.
Kupokea kwa pesa zake kumekuja baada ya kuwa miongoni mwa Watanzania lukuki wanaocheza bahati nasibu ya Biko kuwania zawadi papo kwa hapo kuanzia shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 50,000, 100,000, 500,000 na shilingi milioni 1 pamoja na donge nono la shilingi milioni 20 linalotoka Jumatano na Jumapili. Akizungumza katika makabidhiano hayo yaliyofanyika katika benki ya NMB mjini Dodoma, Juma amesema kwamba pesa hizo atazitumia vizuri katika kukuza biashara zake kama alivyokuwa akimwomba Mungu aweze kushinda mamilioni ya Biko.
Nimefurahi sana baada ya kutangazwa kuwa mimi mshindi wa milioni 20. Kwanza sikuamini baada ya kupigiwa simu kwamba mimi ndo mshindi. Niliposikia tu kwanza sauti ya Kajala kwamba nimepigiwa simu mimi ndo mshindi. I say, yani sikuamini kabisa kilichotokea. Baada ya kutangazwa mshindi nimefurahi sana na wahamasisha ndugu zangu na wengineo wote ambao mnashiriki kucheza huu mchezo. Huu sio utapeli, ni mchezo wa kweli kabisa. Kwa hiyo muendelee kushiriki, cheza kila siku uwezavyo. Kwa kiasi kuanzia shilingi 1,000 au uwezo wako mwenyewe utakavyoweza.
Naye meneja masoko wa Biko God Hope Heaven amesema wanaendelea kusambaza mamilioni kutoka kwa washindi mbalimbali wanaojitokeza kucheza kwa wingi bahati nasibu.
Kama ilivyo ada, Biko inaendelea kutoa, tutaendelea kutoa. Jumapili sio mbali, kuna kitu kinaitwa Jumadili. Zimebaki siku tatu tu, naweza kusema siku mbili. Unachotaka kufanya ni kununua tiketi kwa wingi, kujiwekea nafasi nzuri ya wewe kuweza kuibuka kidedea kwa shilingi milioni 20 ya Jumapili hii. Usilaze damu, ushindi bado upo na unaendelea kutoka.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.